Beloved Family Church.
Habari ya asubuhi wapendwa wana wa Mungu.
What a fantastic day to celebrate our first anniversary in Golgotha Church.
Today ni siku special sana, siku kumaliza mwaka mzima katika kanisa hii.
If I well remember, a year ago, my family and I
Mwaka uliopita familia yangu na mimi
took a leap of faith.
Tumeweza kuchukua fursa kama hii, fursa ya imani,
And today we are celebrating how far God has brought us from the first service to now.
Na tunamshukuru Mungu ama tuko tunafurahia kuanzia service ya kwanza mpaka saa hii.
I have seen incredible spiritual growth both in my husband as well as in my children.
Tumeweza kukua kiimani, mimi na familia yangu, mume wangu na mimi pia na watoto.
I have built a strong relationship to God and with people around us in this church.
Nimeweza kufanya uhusiano pamoja na watu katika hii kanisa pamoja na Mungu vile vile.
As I look back, I honor God's faithfulness
Kama nikiangalia nyuma, na uweza kweli kumshukuru Mungu kwa kisa ameweza kuwa mwaminifu Na kisa ameweza kutulinda na kuweza kutuongoza mimi na familia yangu.
and the testimony that my family possesses. The Bible urges us to remember God's greatness
Biblia inatuambia kila siku yote tukumbuke mema ya Mungu
and the plan for us not only in the past,
na mipango ya Mungu sio tu ile imeweza kupita,
but also in how it will lead us in the years ahead.
Na gisi mipango ya Mungu itaweza kutuongoza miaka inayokuja.
As I reflect on our church anniversary, I also look forward in hope
Na gisi nikikumbuka anniversary yetu gisi hapa imeweza kuwa na vile vile tena nategemea huko mbele
a future rich with possibilities
gisi mambo yatakuwa huko mbele
lies ahead through God's guidance.
Yenyewe yako huko mbele na Mungu sasa kutulinda.
Our faith invites us to dream big,
Gisi imani imeweza kutufanya tuweze ku dream big,
trusting that God will fulfill His plan for our church community.
Na tena vile tunaamini kama Mungu ataweza kutimiza yale ameweza kusema katika community yetu
Through prayer and togetherness.
Kupitia maombi na sisi kuungamana.
We also envision that the future that God has set for us
Na vile vile tunaweza kutarajia yale mambo mazuri Mungu ameweza kutuandalia
as we continue our journey of faith
kama jinsi tunavyoendelea na hii safari yetu ya imani
and witness to all we encounter.
Na kwa yale yote tunaweza kupitia.
As he says in the book of Jeremiah 29,
Kama jinsi inavyosema katika kitabu cha Yeremia 29 Sura yake ya 11.
11. For I know the plan I have for you,
Eti najua mipango niko nayo kwa sababu yako, Mungu anayesema,
declares the Lord. Plan to prosper you
mipango ya kuweza kukupatia ukuwe tajiri Na sio mipango ya kuweza
and not to harm you. Plans to give you hope and future.
Mipango ya kuweza kukupatia hope pamoja na future nzuri.
Our church anniversary is a perfect occasion to experience gratitude
Hii anniversary yetu ni muda wa kuweza kumuonesha Mungu tunavyomshukuru
and thankfulness for the blessing
na kuweza tena kumshukuru kwa baraka ataweza kututendea
we have experienced. We have experienced.
Na mimi tumeweza kupitia.
The Bible consistently emphasizes
Biblia inazidi kutuambia mara nyingi
necessity of giving thanks.
Kwa umuhimu wa shukurani.
Thus we are encouraged to show appreciation
Na kila siku tunazidi kuencourage kuweza kuonyesha Mungu shukrani zetu
for each blessing and for each blessing,
kwa kila baraka na kwa kila moyo
each heart, and each story shared.
Na kwa kila
Story shared.
Na kwa kila story imeweza kuchangiwa.
Recognizing God's gifts in our lives. Recognizing God's gifts in our lives
Kuweza kutambua na kuweza kuelewa vipaji vya Mungu ameweza kutupatia
inspires us as a church to move forward
kwa kisa ameweza kutuunganisha katika kanisa ili tuweze kuenda huko mbinguni
and deepen our faith,
na kuweza kutuzidisha imani
empowering us to impact those around us.
Na kuweza kutupatia nguvu ya kuweza kubadilisha wale wako pembeni yetu.
As the Bible says in the book of First Thessalonians 5,
Kama Biblia inasema katika kitabu cha
Nike.
Wathesalonike
5:16 to 18, 5:16 to 18.
5:16 10 mpaka 18.
Rejoice always,
Nasema kila siku mfurahi na muweze kuomba bila kusimama Na muweze kumshukuru Mungu katika shida yote,
pray continuously, give thanks in all circumstances. For God, for this Will for you
kwa sababu hii ni mapendo ya Mungu kwako Katika kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu.
in Christ Jesus. Witnessing God's goodness.
Kila siku tuweze kutangaza mema ya Mungu.
In the book of Psalm 66:16 says,
Katika kitabu cha Methali 10, Zaburi 66 16.
Come, come and hear,
Kuja na uweze kusikia, Wewe mnayo mwogopa Mungu.
all you who fear God. Let me tell you what God has done for me.
Acha nikwambie ile Mungu ameweza kunitendea.
My family, today, if I'm sick,
Leo kama naumwa,
but my children, they will approach me and pray for me.
watoto wangu Watanifuata na waweze kuniombea.
If they see me stressing up, they will come and comfort me like, "Mommy, it's okay. God is in control."
Kama napitia shida, watoto wangu wanaanza kuniencourage.
It's all because of God.
Na hayo yote ni sababu ya Mungu.
I remember the first time when we came here, Enoch didn't have much knowledge with piano.
Nakumbuka sasa tumeweza kuja hapa katika hii kanisa.
But today he will play piano and I dance until I sweat.
Na leo anapiga piano kwa sababu ya Mungu.
Just because of God. So let us put our faith in God.
So kwa hiyo tutakutia imani yetu kwa Mungu.
This church has been a blessing to me and my family.
Hii kanisa imeweza kuwa baraka kwangu na familia.
That's why I want to honor this moment to say thanks to God.
Na ndio maana nataka kushirikiana muda kusema asante Mungu.
And also bless Papa Pastor as a vision
Na Mungu aweze kumbariki Papa Pastor na Mama Pastor Na umoja wenu katika kanisa hili.
and Mama Pastor and everybody in this place. Thank you so much, Jacob and your family witness and this day, because it means really a lot to me.
Asante sana kwa sababu inamaanisha mengi kwangu.
Because many families, they're not doing what I'm doing right now.
Hata kama sifanya leo na
You have seen my children's age, what they're doing is bigger than their age.
Wenyewe watoto wangu wanafanya kanisa hii ni makubwa
It's just because of that. It's just because of that God. That's why I bless this church.
Ndio maana nashukuru kanisa hii na nabariki kanisa hii na ibariki
I bless this church. I bless it and I will always bless it. Because it's the right place for me.
kwa sababu ishakuwa baraka kwangu.
It's the right place for me. God put me here for a reason.
Mungu amenileta mahali hapo kwa sababu anajua sababu gani ameweza kuleta mahali hapa.
He knows why He put me here. I'm just so glad and now I'm getting emotional. I thought myself not to get emotional.
Niko na furaha tele na vile vile za kuwa emotional.
I'm just so happy seeing my husband serving the Lord.
Na nafurahi, namshukuru Mungu kwa jinsi wangu iko namtumikia Mungu na watoto wangu vile vile.
My children serving the Lord. All of us just in the dynamic of serving the Lord. Let His name be praised.
Mungu.
Thank you so much for coming and celebrating this day with us.
Asante sana wote kwa kuja kusherehekea siku ya leo.
After the service, we're gonna have a lot of food, a lot of drink, and even cake. Please don't leave early because you're gonna miss a lot.
Tuko na chakula na keki.
God bless you.
Usiende. Amen.